Ndugu washiriki, Tanzania huungana na nchi nyingine kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama duniani ambayo huanza tarehe 1 Agosti hadi tarehe 7 wa kila mwaka. Na kama tulivyosema, madhumuni yake kwa kweli ni kusisitiza tu umuhimu wa kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji wa maziwa ya mama na kuweka msukumo katika kuunganisha nguvu za dau mbalimbali ili kujienenda na malengo endelevu ya maendeleo, Sustainable Development Goals. Ndugu wananchi, maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni fursa muhimu kutoa hamasa kwa jamii. Kwa hiyo hapa tunaongea na jamii mbalimbali, tuna baba, tuna wamama, tuna walezi, tuna wazazi na tuna wazazi tunaowategemea katika siku zijazo. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kutoa hamasa kwa jamii kwa ujumla, kulinda lakini kuimarisha na kuendeleza utamaduni wa unyonyeshaji. Na ile utamaduni nataka nilisisitize, utamaduni wa unyonyeshaji. Haya mabadiliko ya kiteknolojia, maisha ya mjini, ujana, mara zingine wazazi wanaoanza wengine huona kadhia hivi au shida kunyonyesha, na wengine wananyonyesha sio katika usahihi. Hapa tumefundishwa namna ya kunyonyesha kwa usahihi. Basi tuombe elimu hiyo ipokelewe na ifanyiwe kazi. Kama tulivyoambiwa, maziwa husaidia katika kuboresha afya na ustawi wa wanawake na watoto duniani. Na katika siku za karibuni kumekuwepo na mabadiliko ya haraka katika hali ya uchumi na kazi duniani. Na mtakumbuka wakati wa Uviko 19 pamoja na milipuko mingine mbalimbali ya magonjwa duniani inasababisha changamoto kubwa katika unyonyeshaji wa maziwa ambao ni msingi kwa kweli kwa makuzi ya watoto. Kwa kuoanisha ipasavyo majukumu ya uzalishaji mali, uzazi na maisha ya wanawake na wanaume kwa pamoja kutasaidia kuleta faida kwenye sekta zote za jamii. Faida hizo ni pamoja na uboreshaji wa tija, kipato cha familia na usalama wa kazi, hali kadhalika ustawi wa afya ya wanawake na watoto. Lakini pia kunyonyesha kutapelekea kufaidika kwa waajiri na kuwepo kwa taifa lenye mfumo imara wa kijamii na kiuchumi. Vile vile juhudi katika kuboresha utoaji wa msaada kwa upande wa wanawake mahali pa kazi katika sekta zisizo rasmi, majumbani na mashambani, kwa sasa kwa kweli haziridhishi. Na kwa hivyo mifumo ya kijamii bado haijaimarishwa ipasavyo kusaidia wanawake waweze kunyonyesha watoto wao. Kupitia mkusanyiko huu, basi tutoe hamasa kwamba huu ni wakati mwafaka wa kutambua na kulinda na kwa kweli kuthamini kazi za nyumbani ambazo sio ajira rasmi zinazofanywa na wanawake wanaonyonyesha, ili kusudi pia mchango wao kwenye taifa uweze kuonekana, na hivyo tuakisi kauli mbiu yetu kama ambavyo tuliainisha hapo mwanzo.
Naitwa Dr. Joycelyn Kaganda. Nimekuwa mstari wa mbele katika utekelezaji wa lishe nchi hii na hususan mkoa wa Dodoma. Kwa niaba ya wafadhili wetu ambao ni serikali ya watu wa Marekani na kupitia shirika la USAID, napenda kutoa shukrani nyingi kwa mchango wao mkubwa wa kutuwezesha sisi na wananchi wa mikoa yote ambayo imetajwa kutekeleza kazi hizi za lishe. Kauli mbiu ya unyonyeshaji mwaka huu tumeisikia na mimi napenda kuirejea kwamba tusaidie unyonyeshaji, tuwawezeshe wazazi kulea watoto na kufanya kazi. Kwanza kabisa, mradi huu wa lishe endelevu umeweza kutoa mafunzo, umetoa vitendea kazi na kuimarisha lishe ya wanawake wajawazito, wanaonyonyesha, watoto wachanga, vijana balehe katika maeneo hayo yote, wakiwemo waja 1221, lakini Hao ni kwa mkoa wa Dodoma, lakini kwa mikoa yote ni zaidi ya 4,000.